Kijana ambaye hajui mwelekeo. Neno la Kristo ni msaada kwa mganga aliye mchawi, akageuzwa neno la Kristo akawa mtu mwema. Naomba nikushauri asubuhi ya leo, ndugu yangu, liko jambo moja tu nataka nikushauri asubuhi ya leo. Liko jambo moja tu ambalo Mungu amesema katika maandiko yake ya kwamba alimtuma mwana wake ili ulimwengu uokolewe katika yeye, ili wewe mwanadamu unayehangaika dunia hii uokolewe, ili wewe mwanadamu unayetumikishwa na yule mwovu na hiyo dhambi, maana dhambi ni uasi wa sheria ya Mungu. Neno lake Kristo Yesu linaweza kukuokoa katika hiyo dhambi, na msamaha unaanza hapa hapa duniani. Msamaha haupo kaburini, msamaha haupo mbinguni, msamaha uko hapa hapa duniani wakati uko hai. Msamaha unakuja kwa wewe mwenyewe kutambua ya kwamba ninakwenda wrong, hapa nilipo ni saidi iliyo wrong, hapa ninachokifanya ni kibaya, ninachokifanya hakimpendeza Mwenyezi Mungu. Alafu yanakuja majuto, yakija majuto unamkimbilia huyu mwana wa mwana, mwana wa Mungu aliyetumwa ulimwengu ili ulimwengu uokolewe katika yeye. Naomba nikwambie, kwa kumwamini Yesu tu peke yake umekwisha kuokolewa. Kwa kumwamini mwana aliyetumwa ulimwenguni umekwisha kuokolewa. Kwa kuamini kazi ya msalaba umekwisha kuokolewa. Ombi langu ni moja asubuhi ya leo kwako mtu wa Bwana, ombi langu ni moja tu. Amua, amua. Umehangaika sana, umechukua bodaboda ya kwanza, mkataba hujaisha, umepokonywa bodaboda ya kwanza, wa pili umepokonywa, ya tatu umekuwa daiwaka, sasa haukamiliwi na mtu yoyote. Ni kwa sababu umekosa uaminifu, umekosa uaminifu, umekosa utii, umekosa uaminifu na utii. Ungekuwa na huyu Mungu na kuhubiria asubuhi ya leo, Mungu angeweka utii na uaminifu. Maana Mungu wetu, neno Mungu ni mtii, neno Mungu ni mwema, neno Mungu ni uaminifu. Huyu Mungu akiingia ndani kwako, anaachilia wema, anaachilia uaminifu, anaachilia utii. Akiwepo ndani yako, unafanya mkataba wako vizuri na unamaliza, unapata bodaboda ya pili, iwe bajaji iwe gari. Mwisho wa siku maisha yako yanabadilishwa. Haubadilishwi kwa tunguli za waganga, haubadilishwi kwa hiyo maneno yaliyoandikwa kutoka kushoto kwenda kulia, hauwezi kubadilika. Haubadilishwi kwa akili yako na elimu yako, lakini neno la msalaba asubuhi ya leo ukilikubali litabadilisha maisha yako. Unaniuliza nifanye nini, mtumishi wa Bwana? Swali ni rahisi sana, ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini huyu Yesu, yeye atashughulika na hiyo tamaa mbaya, atashughulika na maisha yako, alafu utakuwa ni mtu mwema. Utayapata maisha hapa duniani, alafu mwisho wa siku kule mbinguni. Alafu nikwambie bonus nyingine ni kwamba hakuna uganga wala uchawi wala jini, linaitwa jini linalochukua hela lile haliwezi kukuchezea. Likija linakuta moto, likiondoka linasema kule sio kwenyewe. Likija linamkuta Mungu aliye hai, linasema huyu jamaa ni mchawi sana. Na ndio maana watu waliookoka wanaitwa wachawi sana, kwa sababu mchawi alishindwa, sababu yuko aliye zaidi ya wachawi. Naomba nikwambie, unaweza kumpata huyo Yesu asubuhi ya leo. Unaweza kumwamini huyo Yesu asubuhi ya leo. Na ukimwamini huyo Yesu asubuhi ya leo, atarekebisha maisha yako, atageuza maisha yako, atakufanya kuwa kiumbe kipya. Tunaanza kufanyika rohoni, alafu tunakuja mwilini. Mungu akibadilisha roho ya mtu, matendo ya mwili yatafuata, yatakuwa ni mema. Asubuhi ya leo naomba nikwambia, njia ni moja tu ya kukubali neno la msalaba. Unasema inawezekanaje? Unaweza ukaamua asubuhi ya leo, ni hiari yako, na mimi nakushauri ili umpokee huyu Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba, unasema nifanyeje sasa? Naomba unifuatishe maneno haya. Maneno haya ni sala ya toba, ni sala ya kusamehewa. Na huyu Mungu anayesamehe dhambi duniani amesema mwana wa Adamu anayo mamlaka ya kusamehe dhambi duniani, sio mbinguni. Duniani unasamehewa, atakusamehe dhambi. Haijalishi ulifanya uovu namna gani, Mungu anayo mamlaka ya kusamehe uovu wako wote. Naomba unifuatishe maneno haya kwa kimoyomoyo ama kwa sauti. Unayeamua asubuhi ya leo kusema mimi nakubali kulikubali neno la msalaba, sema Bwana Yesu, ninakuja kwako asubuhi ya leo, nimeliamini neno la msalaba. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote ambazo nimezitenda kwa kujua ama kutokujua. Naomba ulifute jina langu kwa watu waendao jehanamu ya moto. Naomba uliandike jina langu kwa watu waendao mbinguni. Kuanzia sasa namkataa shetani na mambo yake yote na kukubali ewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa maneno hayo naomba nikuthibitishie kwamba kama umeyasema kwa moyo wa dhati wa kupenda, umekwisha kusamehewa. Sasa ufanyeje? Naomba nikusii usitende dhambi tena. Lakini naomba nikwambie, ni kama watoto wachanga wanapozaliwa.
Wanahitaji maziwa ili waweze kukua. Na wewe pia, kwa kuwa umeamua kumfuata huyu naye kuhubiria asubuhi ya leo, ili uweze kukua, lazima ukae katika mafundisho ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linalombadilisha mtu, na mafundisho ya kweli, mafundisho ya kweli. Narudia tena, mafundisho ya kweli. Maana yako mafundisho mengi yamewapeleka watu kutumainia vitu, kutumainia vitu, lakini mafundisho ya Mungu yanakuelekeza kumtumainia huyu Mungu tu pekee. Maana maneno yanasema amelaaniwa anayetegemea wanadamu. Naomba nikwambie, napatikana wapi? Tunapatikana wapi? Ukifika pale Kizuiani, ukishuka pale mkono wako wa kushoto kuna barabara inaelekea mahakamani. Unanyosha barabara ile mpaka mwisho wa shule ile ya msingi ile. Mbele yake unaona jengo kubwa kabisa. Jengo limeandikwa TAG Mbagala Mission Center. Kanisa lile linaongozwa na makamu askofu mkuu wa Tanzania nzima Magnus Mwiche. Ukifika mahali pale tutakupokea. Tukikupokea tutakufundisha namna ya kumuishia Mungu. Kama hapo ni mbali, tafuta kanisa lolote ambalo Mungu aliye hai anaabudiwa, kanisa la Kipentekoste, kanisa la watu waliookoka. Hao ndio watakuelekeza namna ya kumwabudu huyu Mungu. Asante sana. Leo nakwenda kufanya vitu viwili kwa wewe uliookoka, naenda kukuombea, na mtu yeyote anayesumbuliwa na magonjwa, mambo yake hayaendi, nakwenda kukuombea. Kwa ujumla, hapa ulipo, inawezekana biashara yako inasumbua, ama tumbo lako, ama bodaboda yako, huoni faida, hauoni faida. Huyu Mungu ambaye kwa neno lake ametuokoa na anakwenda kuikomboa biashara yako, maana damu yake alikwisha kumwagika pale msalabani. Leo yuko hai, yuko hai, na ndio maana mamlaka na uweza viko mikononi mwake, na mimi nimepewa tu kuomba na kumwita huyu Mungu. Anakwenda kuifungua biashara yako, anakwenda kufungua afya yako. Naomba nifuatishe. Kama ni tumbo linauma, shika tumbo. Kama ni biashara, weka mkono biashara yako. Nakwenda kukuombea. E Mungu muumba mbingu na nchi, umemuumba mwanadamu huyu. Ninakushukuru Bwana kwa kumuumba mwanadamu huyu. Asante kwa wakati huu. Ninaalika uwepo wako na nguvu zako saa hii sasa. Bwana, yuko mtumishi wako anasumbuliwa na magonjwa, ikawe ni ukimwi. Bwana, unaweza kuondoka, maana ukimwi ni jina tu. Tumepewa jina lipitalo majina yote, nao ni jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ewe ukimwi, ewe kansa, UTI sugu, magonjwa yanayosumbua, presha, kisukari, achilia mwili huo, achilia mwili huo, madonda ya tumbo, achilia na kutisha kwa jina la Yesu, achilia. Asante kwa uponyaji wako. Naita biashara ya mtu huyu Bwana, ukaiponye biashara huyu, ukaiponye biashara hii, ponya bodaboda hii, ponya biashara hii, kila tumaulete zikaachilie, maroho machafu yakaachilie, kukataliwa kukaachiliwe, kukosa fedha kukaachiliwe kwa jina la Yesu. Mungu mkuu, na wabariki watu wako wote hawa Bwana, uwatunze na uwalinde, uwape afya njema kwa utukufu wa jina lako. Nimeomba na kushukuru, sema wote amen. Nikupe kusema maneno hayo juu ya kwamba iko hatari mbele yako, iko hatari mbele yako, kipo kilio na kusaga meno mbele yako, kupo majuto mbele yako. Ukiendelea kusema ni upuuzi, ukiendelea kusema ni ujinga, msalaba ni upuuzi, msalaba ni ujinga. Naomba nikwambie ewe mwanadamu, Mungu alikuumba ili ukafurahie maisha, ukaanze duniani na mwisho wa siku ni kule mbinguni. Kwa hiyo neno la msalaba ndiyo nguvu iokoao mwanadamu mwenye dhambi. Neno la msalaba ndiyo nguvu ya uponyaji kwa mwanadamu mwenye magonjwa. Neno la msalaba ndiyo nguvu inayoweza kumbadilisha mwanadamu aliye jambazi akawa mtu mwema, aliye mzinzi akawa mtu mwema, aliye kibaka akawa mtu mwema, aliye mchawi akawa mtu mwema. Sio mtu mwingine, ni neno la msalaba, ni neno la msalaba. Neno la msalaba ni nguvu kwake yule anayeokolewa kwalo. Nikwambie mimi kwangu neno la msalaba ni nguvu, maana nilikuwa mwenye dhambi nikatolewa huko nikawa mtakatifu wa Bwana. Maana nilikuwa mzinzi nikalitoa huko nikawa mtumishi wa Bwana. Neno hili la msalaba nikalitoa kwenda kwa waganga. Leo namtegemea Mungu aliyemuumba mganga, aliyeumba miti, aliyeumba dawa zote, namtegemea Mungu. Kwa hiyo Mungu yuko juu ya vyote. Naomba nikwambie, acha kuangalia wanadamu. Wanadamu hawana msaada, ila Mungu ndio mwenye msaada. Neno lake, neno la msalaba kwake anayeokolewa kwalo ni nguvu, ni nguvu sababu linakubadilisha, ni nguvu sababu linakutoa katika hatari ya jehanamu ya moto na kwenda kule mbinguni.
Ni nguvu, sababu linambadilisha mwanadamu aliye muovu na kuwa mwanadamu aliye mtakatifu. Naomba nikwambie, maandiko yanasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, hao ndio nao, si kwa ajili ya akili zao. Hawajawa watakatifu kwa ajili ya fedha zao, hawajawa watakatifu kwa sababu ya elimu zao, lakini ni lile neno na kuhubiria asubuhi ya leo, ni neno la msalaba limembadilisha huyu mwanadamu akawa mtakatifu, na Mungu anajivunia kwao. Naomba nikwambie, acha kuwa na mawazo ambayo yatakupelekea kuangamia. Acha kuwa na mawazo yanayokupelekea kuwa mtu wa kutangatanga usiokuwa na mwelekeo. Acha kuwa na mawazo ambayo yatakuwa na majuto. Wengi wameshauriwa, wengi wameshauriwa wakapokea maneno yale yakawapelekea kuwa watumwa kwa waganga. Wengi wameshauriwa wakapokea maneno yale lakini wakawa watumwa wa ngono. Wengi wameshauriwa wakapokea maneno yale wakawa watumwa wa dhambi. Wengi wameshauriwa wakapokea maneno yale lakini wakawa maisha yao hayana mwelekeo mzuri. Naomba nikushauri jioni ya mchana wa leo, nikushauri asubuhi ya leo, nikushauri mkazi unayenisikiliza, nikushauri mtu wa Bwana unayeshughulika na kazi zako nyingi hizo, maana umekamatwa na shughuli, umekamatwa na mipango yako, umekamatwa na fedha, hata umeona ni upuuzi kwenda kanisani, umeona ni upuuzi Injili, umeona ni upuuzi neno la Mungu, umeona ni upuuzi. Naomba nikusii mtu wa mahali hapa, neno la Kristo ni nguvu inayookoa. Neno la Kristo ni msaada kwa mwanadamu anayetangatanga. Neno la Kristo ni msaada kwa mwanadamu aliyekosa uchumi mzuri. Neno la Kristo ni msaada kwa binti aliye